ZumaridiNews TV.
Hatujaongea kidogo kuhusiana na jinsi dunia inavyoongea juu yako kwa watumishi wa Mungu unaosema kwamba uliwakomboa na unataraji kuwaona kwa mara ya pili. Kwa hiyo tunaomba tukuulize kidogo eneo hilo, kwamba wewe umekuwa ukiongea mitandaoni kwa kujiamini sana juu ya hilo swala. Dunia haijawahi kukuamini, ingawa hapa nyumbani kwako unaaminika. Sasa tulitamani angalau kujua watumishi wa Mungu Stephen Charles Kanumba na ndugu zake wote anaoishi nao kwamba ni hatua zipi sasa zipo juu ya swala hilo la wao kuonekana kwa mara nyingine.
Sasa niiseme tena siri ya Mungu. Hiyo ni siri ya Mungu. Wapo na hapo wapo na wananisikia. Wewe mtu ambaye haamini aache kuamini, ipo siku ataamini. Si ataona? Si ataona? Utaandikia mate na wino upo. Waje wasubiri. Na naongea ni swala kwa kujiamini, yani siogopi yoyote. Najiamini kwa kiwango kikubwa sana. Watatoka. Na ndio taratibu za kuokomboa sanduku la hazina, ndio hizo. Hizo ndio taratibu ambazo ni milolongo ya kwenda kuwaweka wazi. Maana sanduku la hazina ni nini? Si ni yao? Hiyo si ni baraka? Kwani Mungu akiwatoa wale wote kutafaa hii?
Siri imetobolewa.
Si tunaenda kutembea mataifani? Si tunaenda kubarikiwa? Sasa wapo, narudia tena wapo. Sajuki, Mangwea, Shalo, Kanumba, Anko. Wapo. Si vitu vyao hivi hapo jamani, wazee si ambo. Taisoma namba. Taisoma namba na vitongoji vyake. Wapo. Wamekaa pale. Wengine wamekaa hapa na wengine hapa. Sasa unafikiri mimi naweza nikatishika? Ni utishika kitu ambacho kipo? Ningekuwa sina ningetishika, lakini nasema mtandao yote King Zumaridi wapo na mtashuka kuwatoa. Hiyo ni hiyo hiyo utakuwa umeingilia kazi ya Mungu, kwa sababu yeye ndio anajua anawatoa lini, na ndio maana ana taratibu. Nadhani taratibu ulioko mahali hapo unaziona taratibu na hatua ambazo anakwenda kuziendea. Tunaziona taratibu zote, tunaziona. Kwa sisi tulioko mahali hapa tunajua tumefikia hatua gani. Sasa tukiwaambia waje tunawafaidisha nini waje? Tutawaambia waje tunawafaidisha nini? Wenyewe si hawaamini. Sasa huwezi kusema hiyo inabaki ni siri yetu. Kisi tumewambia waje kama watu wapo, Kanumba yupo. Tena ngoja ninyamaze, twende mtumishi.
Kwa ufahamu wachache tunaowasikia, wengi walioondoka ni watu waliokuwa na nyadhifa kubwa sana hapa duniani. Natamani kujua kama wanaorudi wanarudi kwenye nafasi zao au kuna namna nyingine ambavyo
Yote haya anajua Mungu, acha kuuliza maswali hayo. Anajua Mungu aliyewaumba, anawaleta kwenye sifa zao, anawaleta kumtumikia Mungu, anawaleta, anajua Mungu aliyewaleta. Kawaleta aigize, kaleta, anajua Mungu aliyewaleta. Mungu ndiye anajua aliyewaumba na kuwatengeneza na kuwaleta. Yeye anajua anawarudisha wakae katika nafasi gani zao au yake.
Mfalme, kuna watu waliwahi kuishukuru serikali, lakini nikiziangalia hatua zako zinaenda sana. Watumie salamu za mwaka mpya.
Nawatumia salamu niwashukuru serikali. Ninawatumia salamu King Zumaridi, niko mzima, afya njema, kama mnavyoniona niko comfortable. Kama mnavyoniona King Zumaridi niko sawa sawa. Wachungaji mpo? Mpo? King Zumaridi. Wote mlioshukuru serikali, ninawasalimu. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii kakaa ndani yangu, maana Mungu ni roho, kwa anakaa ndani ya binadamu. Hii kujiamini si bure. Yupo Baba ameweka makao ndani ya kifua.
Cha mwanadamu. Mlishukuru, mkasema asante, mkasahau kuomba, mkaenda upande wa kushoto kuenda kuomba msaada. Si mngeomba tu? Si unaniona hapa? Mfalme Zumaridi, nimetikisika, nimeyumba, nimetikisika. Watu si hapa tena wengi na wameongezeka, si hapa tena wengi. Salamu zikufikie, niko mzima, afya njema. King Zumaridi, na upokea mwaka siku ya leo tarehe 31 mwezi wa 12. Tunaenda kufunga mwaka kwa shangwe, ndelemo pamoja na wafuasi wangu. Shangwe, shangwe, wafuasi wangu, shangwe.
Sikio ZumaridiNews TV. Tunakushukuru sana kwa kutazama Zumaridi News TV. Tunakushukuru sana kwa kusubscribe TV yetu, lakini pia Mfalme Zumaridi, asante sana kwa neema hii, endelea kututumia.
Ubarikiwe mtangazaji wa Zumaridi News TV.
Amina.
Mungu akutunze, akuinue, azidi kukupa mafunuo ya kunihoji.
Amina. Amina. Amina.
Okay Tanzania, bye Tanzania, bye dunia. Welcome kwa Mfalme Zumaridi. Nakaribisha.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.